Haleluya! Leo tunaenda kujifunza somo zuri ambalo tunalihitaji katika maisha yetu. Somo letu linasema namna ya kuvuta watu sahihi katika maisha yako. Ni namna gani unavuta au unavutia watu sahihi katika maisha yako. Kabla hatujaendelea, tuombe. Baba, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya kutupa siku nyingine tukapate kujifunza neno lako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akaanze nasi tunapoenda kujifunza kwa wakati huu. Ni katika jina la Yesu tunakabidhi kipindi hiki mikononi mwako. Amen. Namna gani unavuta watu sahihi katika maisha yako? Katika haya maisha tunahitajiana sana. Katika haya maisha unahitaji watu. Ili utoke katika hali unayotakiwa kutoka unahitaji watu. Ili uweze kufika pale unapotakiwa kufika unahitaji watu. Chochote ambacho unataka kukifanya unahitaji watu. Hivyo huwezi kuishi bila watu. Lakini ni watu gani unapata katika maisha yako ndo wanaamua matokeo ya maisha yako? Ni watu gani ambao wanavutwa, wanakuwa karibu na wewe katika maisha yako ndo wanaamua umbali ambao wewe utaenda katika maisha yako? Unahitaji watu sahihi katika maisha yako. Watu sahihi ni watu gani? Ni wale watu ambao wanakuja katika maisha yako na kukutoa hatua moja ya maisha na kupeleka hatua nyingine ya maisha, kutoa kiwango fulani cha maisha kukupeleka kiwango kingine, ambao wanakuja na wanakuwa na positive impact, wanakuwa na matokeo, wanakuletea matokeo chanya katika maisha yako. Kwa sababu kuna watu wengi wanakuja, wengine wanakuja si watu sahihi kwako, ambao badala ya kukusaidia kwenda mbele wanakurudisha nyuma. Sasa ni namna gani unakana kuwavutia watu sahihi, watu ambao watakufanya uwe pale ambapo unatakiwa kuwa katika haya maisha? Huwezi kufanikiwa peke yako, unahitaji watu. Tukiangalia mfano wa Musa, Musa kama Musa, Mungu alimuita Musa kweli na alimpa jukumu kwa ajili ya kuongoza wana wa Israeli mpaka atakapoenda nchi ya Kanaani. Lakini Musa alikuwa hawezi kufanya hilo jukumu bila kuwa na watu. Hata wewe huwezi kufanya kitu chochote bila watu. Ndio maana hata pale majukumu yalipomzidia, Mungu alimsaidia kwa kupitia mkwe wake ambaye akamfundisha namna gani anaweza akafanya kazi yake kwa ubora. Yeye ndo aliyemfundisha how to delegate, namna gani anaweza akagawa majukumu, namna gani anaweza akadelegate majukumu yake. Mungu akampa kina Joshua, Mungu akampa watu mbalimbali na kazi yake ikawa ni rahisi. Kwa hiyo katika maisha yako unahitaji watu ambao wakija katika maisha yako wanaweza kukushika mkono, wanaweza kukusaidia, wanaweza kukufikisha pale ambapo unatakiwa ufike, kwa sababu Mungu hashuki mwenyewe, Mungu anatumia watu. Hata Yesu alipokuwepo hapa duniani alihitaji watu, ndio maana alikuwa na wale wanafunzi 12 na bado akaongezeka akawa na wanafunzi 70. Kwa hiyo ili uweze kufanya kitu chochote kwa matokeo makubwa na uzuri, lazima ukubali kuwa na watu. Maisha yako yanaweza kuvutia watu sahihi au maisha yako yanaweza kuvutia watu wasio sahihi. Vile ambavyo unaishi unaweza ukavutia aina fulani ya watu katika maisha yako. Jifikirie ni namna gani unaishi, namna gani maisha yako yapo, kwa sababu vile ambavyo maisha yako yapo ndio yanaweza yakavuta aina fulani ya watu. Ndio maana huwezi ukawa na kila mtu. Vile ambavyo unajiposition, vile ambavyo unaishi, vile ambavyo unajiweka, vile ambavyo unaongea, unatenda, una namna, kuna watu unawavutia katika maisha yako. Kwa hiyo maisha yako kama maisha yako yanaweza yakavuta watu sahihi, maisha yako hayo hayo pia yakavuta watu wasio sahihi. Watu sahihi ni wale wanaokuwezesha kuishi katika kusudi lile ambalo Mungu amekuitia. Watu sahihi ni watu ambao wanakusaidia kutimiza maono yako. Watu sahihi ni watu ambao wanakusaidia kufanikiwa katika maisha yako. Watu sahihi ni watu ambao wanakufanya uone mambo positive katika maisha yako, uweze kufanya vitu vizuri katika maisha yako. Hao ni watu sahihi na kuwapata sio kazi rahisi. Jiulize, je, umezungukwa na watu wa aina gani? Jaribu kuangalia inner cycle yako, jaribu kuangalia the outer cycle yako. Watu gani ambao wamekuzunguka? Kwa sababu wale waliokuzunguka wanaamua wewe uwaje. Wanasema you are the average of the 5 people ambao wako karibu na wewe. Kwa hiyo ni watu gani ambao wanakuzunguka? Maisha yako yataamuliwa na watu wanaokuzunguka. Hatima yako itaamuliwa na watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo ni lazima uangalie ni watu gani ambao wako kwenye maisha yako, umewapa nafasi katika maisha yako, wapo kwenye maisha yako.
Biblia inasema katika Mithali 13:20, enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Kwamba wale watu unaoenenda nao unafanana nao. Wale watu unaoenenda nao unafanana nao. Wale watu ambao wapo katika maisha yako wanakufanya kuwa vile ambavyo wewe upo. Haleluya. Haleluya. Jaribu kuandika watu watano ambao unapenda kuwapa muda nao sana. Ni kina nani hao watu watano? Ambition zao ni zipi? Wamefanikiwa kwa kiwango gani? Wako happy kwa kiwango gani? Wanaishi maisha gani? Kwa sababu yale ambayo wanayo na wewe yatakufanya uwe hivyo hivyo. Ndio maana tunajifunza namna gani tunavutia watu sahihi katika maisha yetu. Kuna maisha, kuna wakati ukitaka kupiga hatua moja, kuna wengine lazima uwaachie njiani. Kuna watu wengine lazima uwaache ili uweze kwenda hatua nyingine. Wakati Mungu anataka kumpeleka Ibrahim hatua nyingine ya maisha, ilitakiwa lazima amwache Lutu. Kwa kuna watu ambao ni kama Lutu katika maisha yetu, wanatuzuia kufika kule ambako tunatakiwa kufika. Ili tuweze kufika ni lazima tukubali tuwaache, haijalishi tunawapenda kiasi gani, haijalishi tunawahitaji kiasi gani, ila kutokana na kile ambacho Mungu anataka tukifikie, kile ambacho Mungu anataka tukiendee, ni lazima kuna kuacha. Ndio maana ilibidi sasa pale Ibrahim alipoweza kuachana na Lutu, Mungu ndipo akaanza kumwelekeza ile sehemu ambayo alitakiwa kwenda. Hivyo kuna wakati katika maisha, haijalishi unampenda mtu kiasi gani, haijalishi yupo karibu na wewe kiasi gani, lakini kuna wakati inaweza ikafika Mungu akataka kabisa ukae mbali. Kwa nini? Kwa sababu kuna dimension nyingine ya maisha inatakiwa kupeleka. Kuna watu wengine inatakiwa kupeleka. Huyo ni Mungu sasa. Lakini pia kuna namna ambavyo tukijiposition kwenye maisha yetu, kuna watu wanavutwa kwenye maisha yetu. Sasa leo tunaangalia ni namna gani unajikaa katika maisha yako, namna gani unajiposition katika maisha yako ili kuvutia watu sahihi katika maisha yako kwa majira husika, kwa wakati husika, kwa muda husika. Jambo la kwanza, lazima ujiulize, je, wewe ni mtu sahihi? Ili uweze kuvutia watu sahihi katika maisha yako, lazima wewe mwenyewe uwe sahihi. Kuna watu unataka uvutie katika maisha yako wa aina fulani, wa tabia fulani, wana achievement fulani, wana maisha fulani, wana discipline za maisha fulani. Anza kuishi kile unachotaka kukivutia. Anza kuishi kile ambacho unataka kukivutia. Unatamani kuvutia watu wa aina fulani, anza kuishi vile ambavyo unataka kuvutia. Unataka kuvutia watu wenye maendeleo ya aina fulani, anza kuishi kile ambacho unataka kuvutia. Unataka kuvutia watu wa aina gani? Basi anza kuishi kile ambacho unataka kuvutia. Lazima wewe kwanza uwe mtu sahihi, uwe vile ambavyo unataka upate watu wa aina kama ya kwako. Kuna kanuni moja inaitwa kanuni ya Law of Attraction, kanuni ya uvutano. Kanuni hii inasema tunavutia vitu au watu tunaoendana nao au vitu tunavyoendana nao, vile tulivyo tunavivutia. Kwa hiyo kama unataka watu sahihi, anza kuwa mtu sahihi. Angalia sana tabia zako. Ukiwa na tabia njema utavutia watu wenye tabia njema. Ukiwa na tabia njema utachochea watu kuvutwa katika maisha yako. Moja ya kitu kinavutia watu ni tabia. Hivyo ukiwa na tabia njema unavuta watu katika maisha yako. Kuna watu wanakukimbia kwa sababu ya tabia yako. Kuna watu wanashindwa kukuamini kwa mambo makubwa. Kuna watu wanashindwa kukuamini kwa kazi zao, wanashindwa kuamini katika miradi yao, wanashindwa kuamini katika biashara zao. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia yako. Kwa hiyo tabia ina nafasi kubwa sana ya kuvuta watu sahihi katika maisha yako. Utamwomba Mungu sana akupe watu, utamwomba Mungu sana akukutanishe na wasaidizi wa hatima, lakini jaribu kuangalia tabia yako kwanza. Je, tabia yako inavutia? Tabia yako inaweza ikaleta watu sahihi kwenye maisha yako? Tabia yako inaweza ikaleta watu sahihi. Watu wanaweza wakaona kitu kwenye maisha yako, wanaweza wakaona huyu tunaweza tukamwamini, huyu tunaweza tukafanya naye kazi, huyu tunaweza tukafanya naye biashara, huyu tunaweza tukafanya naye huduma, huyu tunaweza tukafanya naye 1, 2, 3. Je, tabia yako iko vipi? Umejiwekaje? Watu wanakuonaje? Watu wanakusomaje? Kwa sababu unknowingly watu wanakusoma kwa kujua au kwa kutojua. Watu wanakuangalia maisha yako. Kwa hiyo jaribu kuangalia maisha yako kabla hujaanza kuangalia watu gani wanakuja katika maisha yako.
Kwa sababu usipojitengeneza mwenyewe utavutia vitu visivyo sahihi. Vile vitu ambavyo unavitamani hautaviona. Ukiwa mtu mwenye nidhamu katika maisha yako, inachochea watu sahihi. Watu wanaangalia, huyu ni mtu mwenye nidhamu katika maisha yake, huyu ni mtu anayeishi kwa busara, kwa namna fulani. Wanaweza hata wakakufuata, hata kukuomba ushauri, hata wakakufuata kukuamini kwenye mambo yao makubwa. Tunaweza tukamshirikisha mtu fulani jambo fulani. Kwa nini? Kuna namna umejiweka, kuna tabia zako nzuri ambazo unazo. Lakini ukiwa na tabia za ajabu ajabu, ukiwa na tabia za tamaa, ukiwa na tabia ambazo mtu kidogo tu ameinotice kwamba si tabia njema, utakosa watu sahihi katika maisha yako. Na ukikosa watu sahihi katika maisha yako, huwezi kufika katika hatima yako, kwa sababu watu wanakusoma, watu wanakuangalia, maisha yako watu wanayaangalia. Na kama wanayaangalia, manake kuna namna ambavyo utakosa kupata watu kama tabia zako sio nzuri, kama maisha yako sio mazuri. Hivyo ni lazima kujenga tabia njema. Kujenga tabia njema hatujengi tu kwa sababu tunataka kumfurahisha Mungu, hapana. Tunatakiwa kuwa na tabia njema kwa sababu yetu wenyewe. Tunatakiwa kuwa na matendo mema sio kwa sababu Biblia imesema, hapana. Tunatakiwa kuwa na matendo mema kwa sababu yetu wenyewe, kwa sababu hayo matendo mema na tabia njema huwa inalipa. Na moja ambayo yanalipa ni kupitia kuleta watu katika maisha yetu. Jambo la pili, namna gani ninavuta watu katika maisha yangu? Moja, nimesema lazima uwe mtu sahihi. Angalia tabia yako, angalia mienendo yako, angalia maisha yako. Namba mbili, muombe Mungu akupe watu sahihi. Mungu ndiye anayetuletea watu katika maisha yetu. Shetani huwa anazuia watu sahihi katika maisha yetu, lakini tunaye Mungu ambaye anatuletea watu sahihi katika maisha yetu. Katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu, nami nimekupenda, nitaleta watu wa kabila mbalimbali kwa ajili yako, watu mbalimbali kwa ajili ya maisha yako. Mungu huwa anatuletea watu kwa ajili ya maisha yetu. Kuna watu unawataka mwaka huu, kuna watu unawataka kwenye jambo fulani, kuna watu unawataka kwenye biashara yako, kuna watu unawataka kwenye taaluma yako, kuna watu unawataka kwenye miradi yako, kuna watu unawataka kwenye kazi yako, kuna watu unataka kwenye hatima yako. Mwambie Baba, ninaomba unipe watu sahihi. Wewe unayetoa watu kwa ajili yetu, Mungu ukanipe watu sahihi, watu wataoinuka kwa ajili yangu, watu wataonisemea vizuri, watu wataoniongelea vizuri, watu watakaonishika mkono. Unahitaji watu. Muombe Mungu akupe watu. Ukishajiweka mwenyewe vizuri, muombe Mungu akupe watu, na Mungu atakupa katika jina la Yesu. Namba tatu, namna gani tunavutia watu sahihi katika maisha yetu? Hakikisha unakuwa, be growing. Hakikisha maisha yako yanakuwa. Unavyozidi kukua, unakutana na watu sahihi katika maisha yako. Keep growing, be going. Hakikisha unakuwa. Endelea kukua, haijalishi kwa udogo kiasi gani, haijalishi taratibu kiasi gani, haijalishi, lakini hakikisha maisha yako yana grow. Una grow katika maisha yako. Kila eneo la maisha yako una grow. Ishi maono yako. Moja ya kitu ambacho kinaonyesha una grow, unaishi maono yako. Unaenda hatua kwa hatua. Unapozidi kwenda hatua kwa hatua, Mungu anaanza kukupa watu. Unapozidi kupanda hatua, Mungu anakupa watu. Unapozidi kuongezeka hatua, Mungu anakupa watu. Hakikisha unakuwa, usidumae. Kama una maono basi, kama una ndoto basi, hakikisha unaanza kuziishi, hakikisha unaanza kuzifanya, hakikisha unaanza kutembea nazo, kwa sababu unapoanza kufanya watu ndio wataanza kujitokeza. Lakini kama haukui, uko stagnant, umedumaa, kama una maono umeakalia, kama una ndoto umezikalia, hakuna anayeweza akaziona. Hakuna atayeweza akaiona, na watu hawatakuja katika maisha yako. Watu wanavutiwa unapoanza kugrow. Watu wanavutiwa unapoanza kukua. Anza kukua, anza kukua. Kile ambacho unakiona kidogo, anza kukifanya. Kwa sababu unapoanza kufanya kidogo, Mungu anazidi kukuzidisha. Watu wataanza kuvutiwa na wewe. Watu wataanza kuja kwako kwa sababu kuna kitu wamekiona. Watu hawaji kuja kwako kwa sababu you have nothing to show. Hauna cha kuonyesha, hauna unachokifanya, hauna unachojaribu, hauna chochote ambacho unakifanya.
Jaribu kufanya kitu fulani, kile kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako, ambacho unatamani kukifanya. Maana ukianza kukifanya, kinaanza kukua, kinaanza kuvuta watu, kinaanza kuvuta watu. Na watu wataokuja watakupa majibu ya maswali ambayo ulikuwa nayo. Na hayo majibu ya maswali yatakufanya ukue na kukua na kukua na kufika pale ambapo unataka kufika. Kama hukui, huwezi kukutana na watu. Kama hukui, huwezi kukutana na watu. Anza kukutana na watu kupitia kukua kwako. Usikalie ndoto zako, usikalie maono yako. Usiwaze tu nitafanya, nitafanya, nitafanya. Usiwaze tu nitaanza, nitaanza, nitaanza. Anza. Kwa sababu unapomsubiri mtu, nitaanza nikipata mtu fulani anisaidie hiki, nitaanza nikipata mtu fulani anisaidie hiki, huwezi kuwapata hao watu unaowasubiria. Watu na wenyewe wanakusubiria. Ulimwengu unasubiria madhihirisho ya kwako, waone kile ambacho unakifanya, watu ndio watakujia. Sio watu wanakujia wakati hujaonyesha chochote. Anza kufanya. Hakikisha unakuwa katika maisha yako. Haui pale pale. Kuna kitu unafanya. Ishi maono yako, ishi ndoto zako, ishi maono yako, ishi ndoto zako. Inawezekana kabisa. Na watu watavutiwa na kile ambacho umeanza kukifanya, kile ambacho kinaonekana kinakuwa katika maisha yako. Namba 4, namna gani ninavutia watu katika maisha yangu? Katika maisha yako, jaa maarifa mbalimbali. Jamani, maarifa yanavutia. Ukikutana na mtu mwenye maarifa, hata anavyoongea anaongea tofauti, hata anavyowaza anawaza tofauti, hata atakavyofanya vitu vyake atafanya vitu tofauti. Watu wanatafuta watu wa namna hiyo. Watu wanatafuta watu wenye maarifa, kwa sababu information is power. Watu wanatafuta watu wenye maarifa. Tafuta maarifa ya mambo mbalimbali. Kuna watu watavutiwa na kile ambacho unacho. Mithali 8:9 inasema, ndiyo yote humwelekea yule atafutaye maarifa. Yote humwelekea yule mwenye maarifa. Yote humwelekea yule mwenye maarifa. Ana channel, vitu vinaanza kumwelekea, pesa inaanza kumwelekea, watu wanaanza kumwelekea, maisha yenyewe yanaanza kumjibu. Ndio maana Mungu alimsifu sana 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 Suleiman alipomwambia niomba lolote nitakupa, akamwambia mimi naomba hekima. Hekima hiyo na maarifa hayo ambayo alikuwa ameyapata ndio yakafanya vitu vingine vyote uvipate. Unapokuwa na maarifa unafanya vingine vyote vinakujia. Unapokuwa na maarifa mbalimbali, tafuta kusoma, soma vitabu, sikiliza mafundisho mbalimbali, tafuta maarifa, jifunze maarifa ambayo unayoyapata kupitia uzoefu unaoupata, kupitia kujifunza vitabu, kuhudhuria semina mbalimbali. Hakikisha unapata maarifa ya mambo mbalimbali. Maarifa ni akiba. Maarifa ni akiba. Biblia inasisitiza weka akiba ya maarifa kwa sababu yatakufaa. Weka akiba ya maarifa kwa sababu yatakuinua. Weka akiba ya maarifa kwa sababu yatahitajika sehemu fulani. Ili watu wavutiwe, lazima wakuone wewe ni mtu mwenye maarifa. Watu hawaji kwa watu ambao hawana chochote. Hawana chochote. Watu wanatafuta watu ambao wana maarifa. Tafuta kuwa na maarifa. Tafuta kuwa na maarifa. Biblia imesisitiza tena zaidi kwamba kwa mapato yako yote jipatie, tafuta maarifa. Mapato yako yote, maana yake ukipata maarifa umepata watu. Ukipata maarifa, hayo mapato ulio spend hapo yatarejeshwa mara nyingi mara nyingi, kwa sababu maarifa ndio kila kitu. Tafuta maarifa mbalimbali. Watu hawavutiwi na wewe kwa sababu hujui kila kitu, hujui kila kitu, hujui. Tafuta maarifa mbalimbali. Tafuta maarifa mbalimbali. Usiwe mvivu. Tafuta maarifa mbalimbali. Kutafuta maarifa kunahitaji juhudi ya ziada. Kusoma kunahitaji juhudi ya ziada. Kujifunza kunahitaji juhudi ya ziada. Lazima ukubali kujifunza. Lazima ukubali kutafuta maarifa. Lazima ukubali kusoma vitabu mbalimbali. Lazima ukubali kujiequip mwenyewe na knowledge mbalimbali, kwa sababu hivyo vitu vinavutia watu. Namba 5. Namna gani ninavuta watu katika maisha yangu? Jiamini. Self confidence. Watu wengi hawajiamini. Ulimwengu unatafuta watu ambao ni confident. Ili uweze kuvutia watu lazima ujiamini. Katika kile ambacho unaweza kukifanya, jiamini. Usipojiamini watu hawatavutwa.
Confidence ina tabia ya kumvutia watu. Believing in yourself. Jiamini mwenyewe. Ujasiri una tabia ya kumtambulisha mtu. Ili uweze kuvuta watu lazima ujitambulishe kwao. Unajitambulisha kwa nini? Kwa ile self confidence ulionayo. Unakuwa nayo katika nini? Katika yale ambayo unayafanya. Katika yale ambayo unayafanya lazima ufanye confidence. Usipokuwa na confidence utashindwa kufanya hata una kitu kizuri, una jambo zuri ambalo itakiwa ulifanye liwe na faida katika jamii, liwe na faida katika maisha, lakini kutokana na kutokuwa na confidence unashindwa kulifanya. Na ukishindwa kulifanya hakuna mtu atakayekuja katika maisha yako. Self confidence inasaidia kuvuta watu, inavutia watu. Kuwa mtu mwenye confidence, not over confident. Uwe na self confidence, uwe na ujasiri wa kukutosha kufanya vile ambavyo unatakiwa kufanya kwa usahihi. Biblia inasema na Isaya anao ujasiri mwingi, asema nalipatikana nao wasionitafuta, na alidhihirika kwao wasioniulizia. Warumi 10:20. Ujasiri unakufanya upatikane kwao wasiokuulizia. People wataanza kukutafuta, watu wataanza kukuulizia, watu wataanza kukutafuta. Kwa nini? Kwa sababu ya ile ujasiri ulionao. Inataka ujasiri kufanya vitu vikubwa hapa duniani. Inataka ujasiri kuanza kuziishi ndoto zako. Inataka ujasiri kuanza kuishi maono yako. Inataka ujasiri kuanza kuishi kile ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yako. Utapatikana na watu. Watu watakutafuta katika jina la Yesu. Watu watakutafuta katika jina la Yesu. Lazima uwe na self confidence. Jiamini. Huwa tunapenda kusema kwamba a believer, muamini ni mtu gani? A believer is a one who believes in God. Anamwamini Mungu. He believes in himself or herself. Anajiamini mwenyewe. He believes in the word of God. Anaamini katika neno la Mungu. Kwa huwezi ukajiita muamini kama hauna confidence. Lazima uwe na ujasiri ndani ya Mungu. Uwe na ujasiri katika neno lake na ujiamini mwenyewe. Kwa kuna watu wana ujasiri katika Mungu, wana ujasiri katika neno, lakini hawajiamini wenyewe. Kwa haiwezekani vitu vikatokea katika maisha yako. Haiwezekani vitu vikawa katika maisha yako. Ninaamini kuanzia leo kuna watu sahihi watakuja katika maisha yako katika jina la Yesu. Ninaamini kuanzia leo